Hey dears, it's again Malkia na karibu sana Malkia Foods. Leo nitakufundisha jinsi ya kutengeneza brioche bread na ni nzuri, ni tamu na unaweza ukala na chochote ukaenjoy sana. Kama ni mara yako ya kwanza kuja kwenye ukurasa huu, karibu sana, nakupenda na tafadhali usisahau kusubscribe. Na kama ni mara nyingine unarudi, nakupenda sana na tafadhali usisahau kulike, comment na kushare and to enjoy. Kwenye mahitaji yetu tuna unga, maziwa ya vuguvugu, alafu tuna sukari, tuna chumvi pamoja na hamira, alafu tuna mdalasini kiasi, unaweza pia ukatumia iliki kama hupendi mdalasini, pamoja na Prestige ama bata. Kwenye maziwa pia unaweza ukatumia maji. Nitaweka maziwa yangu kwenye bakuli, hiyo ni step namba 1, kisha tutaweka hamira, alafu tutaweka sukari kidogo, tutachanganya kiasi na kufunika, tuache kiasi dakika 5 mpaka 8 iumuke, iweke kama bubbles juu hivi. Baada ya hapo utaona imeleta bubbles juu kama hivyo, tutaweka unga, sukari, chumvi pamoja na mdalasini. Alafu tutachanganya vizuri na kisha tutaanza sasa kukanda vizuri kabisa. Tukishachanganya vizuri kabisa, then tutaanza kukanda vizuri kwa mkono na tutakanda mpaka tuanze kupata donge laini kama hivyo unavyoona. Kwa mimi kwa ajili ya urahisi nitakanda kama ishikane tu vizuri hivi unga, alafu baadaye nitakandia chini ili niweze kukanda kwa urahisi zaidi. Kwa baada ya hapa nitaweka chini kama hivyo unavyoona, alafu nitaweka bata, alafu tutaanza kukanda. Sasa hapa ukande sana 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 mpaka upate donge laini laini vizuri kabisa kama unavyoniona mimi. Kwa hiyo usiwe mvivu sana kukanda. Kama mimi hapa nimekanda kiasi dakika 10. Kwa hiyo ukande vizuri mpaka uone donge lako limelainika kama hili unaloona hapa. Alafu utatengeneza donge vizuri likae vizuri kama hivi. Na kisha tutachukua bakuli letu lile tulilokandia, tutalipaka mafuta na kuweka donge letu, kisha tutafunika, tutaacha iumuke kabisa vizuri kama dakika 30. Baada ya kuumuka utaona kama hivi, tutatoa hewa na kuweka pembeni, alafu kisha tutakata madonge madogo madogo kama unavyoniona hapa. Unaweza pia ukahakikisha unakata madonge yenye saizi sawa ili upate muonekano unaolingana. Na nitaanza na donge moja moja, nitatengeneza kiduara kiasi, alafu nitaweka kwenye chini hapo na kuanza kusukuma vizuri kabisa kama hivyo unavyoniona. Baada ya kusukuma vizuri, nitaanza kuisukuma hivi kama tunavyotengenezaga zile chapati za kusukuma, lakini unasukuma tu taratibu mpaka mwisho, alafu mwishoni utaifunga kama hivi ili isiachie, sawa? Alafu na mwishoni huko utarudishia nyuma hivi ili ilete kashape fulani hivi kalikokaa vizuri. Baada ya kufanya hivyo, utaweka kwenye container yako ambayo tayari umeshaipaka bata, na utaendelea hivyo hivyo kwa vidonge vyako vingine mpaka umalize kabisa vyote. Kwa hiyo tutaweka kama hapa unavyoziona hivyo, kisha tutafunika tena na kitambaa na tutaacha iumuke tena. Wakati ikiumuka, tutatengeneza egg wash kwa ajili ya kupakaza brioche breads zetu, na tutaweka yai moja kwenye bakuli pamoja na kijiko kimoja cha maziwa, alafu tutachanganya vizuri kabisa kama unavyoniona hapa. Hapa ipo tayari ushachanganya, na kisha mikate yetu imeumuka kama unavyoona imeshikana vizuri. Tutaanza kupaka ile egg wash. Egg wash inakusaidia kuleta rangi nzuri sana kwenye mkate wako pamoja pia na kaladha fulani hivi. Kwa hiyo unapopaka egg wash kwenye scones ama brioche breads zako ama mkate, inafanya inakuwa na rangi fulani hivi ya gold nzuri zikiiva. Kisha tutabeki kwa moto wa 180 kwa dakika 15 mpaka 20 and mpaka upate ule golden brown unayotaka.
Kisha imekuwa mitamu kama hivi, ishatoka kwenye oven, tutaipaka bata kwa ajili ya kuifanya iendelee kuwa moist, lakini pia iendelee kung'aa kama unavyoiona hivyo vizuri kabisa. Sasa tuangalie mikate yetu kama imeiva na ina ulaini tunaotaka. Unaona inavyovutika kwanza, unajua kabisa it's just perfect. Inanukia vizuri humu ndani kama vile bakery ama kama hotelini. And who doesn't want nyumba yake kunukia vizuri jamani, chakula chakula. Unaona ilivyo laini, ni mizuri, soft, unaweza ukanywa na chai ya rangi, chai ya maziwa, maharage, sosi ya nyama, sosi ya maini. Yaani hii inaweza kawa mlo kamili kabisa, ama inaweza kawa breakfast, ama sehemu ya mlo, ama sehemu ya breakfast. Natumaini mtaenjoy, mtafurahia, mtajaribu, msisahau kunipa feedback, niulizeni chochote, and pia msisahau kusubscribe kabla mjaondoka. Mpaka wakati mwingine dears, bye.